Ya michezo.
Sio sababu nilichelewa kuja afu nikaingia. Huko nyuma goli moja nilichomoa lile goli. Kuchomoa kwake sasa ndio ilikuwa gumzo. Nilitoka na mpira katikati napunguza watu mpaka golikipa.
Unaweka
Nikaweka kamba 1-1.
Mwalimu, tuachane na hiyo mechi ya Tegeta dhidi ya Meta Sekondari. Umeshatoka Tiger, umeenda Nazareti ya Njombe.
Nimeenda Njombe.
Yametokea ya kutokea, Umerudi nyumbani.
Nikarudi hapa.
Nini kilifuata baada ya hapo?
Baada ya hapo nilivyopata nafuu nikaanza mazoezi, sikutaka tena mpira. Na wakati huo sasa wazazi wangu mimi walikuwa, mzazi wangu mimi alikuwa anafanya kazi serikalini, alihamishiwa Lindi. Na miaka 5 sijaonana na baba na mama. Lakini pia kuna wadogo zangu wamezaliwa sijawaona, nilibaki mimi Mbeya. Baada ya ile mkasa ule nikasema ngoja sasa nipumzike, labda nitafute namna niende nikaonane
Nifuate wazazi.
Basi nikajikusanya hapa, mimi nikaenda zangu Lindi. Nilipofika Lindi, Kariakoo Lindi wanaanza mazoezi, wamepanda daraja.
Wakina Jemedari Said.
Kina Jemedari Said, Ngawina Ngawina, sijui wakina nani niwakuta pale. Ni kama kawaida yangu, yaani mimi mpira ilikuwa sio fika pale. Moja saa ngoja niende beach. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Beach Boy wanafanya mazoezi. Jamaa wakina nani, mchezaji mmoja alicheza Kajimue, niwakuta wako pale. Kaji Keto.
Kaji Keto.
Walikuwa wanacheza hiyo nani hiyo Kariakoo.
Mm.
Beach Boy nakuta jamaa fulani anaitwa Nguru, jamaa mmoja anaitwa Masumbuko, ni mwanajeshi yuko Dodoma. Ngoja niende leo mazoezi. Yaani mimi mpira unajua niliurahisisha.
Haukufanya kuwa maalum.
Yani maalum, yani ilikuwa unaona, nikaenda kufanya mazoezi siku moja, tuna hiyo timu Beach Boy ilikuwa inafanya mazoezi kando kando ya bahari. Nenda kufanya mazoezi. Alafu mimi naona kawaida. Nimerudi nyumbani.
Watu wamekuja.
Story mji mzima. Kuna mchezaji amekuja huko jamani. Hivi na hivi. Alafu ni kawaida tu normal. Na shangaa kesho viongozi hawa. Wamemfuata mzee. Hashim Kambi yule. Kuja viongozi wa bwana sio mtoto anacheza mpira. Jana amefanya balaa mazoezini huko Lindi nzima. Unajua Lindi ilikuwa Lindi.
ni ndogo.
Basi bwana huyu ni mchezaji sio ametoka huko alikuwa anacheza mpira. Amekuja tu mapumziko. Sio kwamba eti ni tu from nowhere. Huyu ni mchezaji na anaupenda mpira. Na ndio kazi yake kubwa. Sasa ongeeni naye tu akilizia mwenyewe. Sasa amekuja kusalimia na hivyo sijajua yeye amepanga nini. Basi wakaja ongea nao nakumbuka. Nikaanza mazoezi na kijana Jemedari. Na sikumaliza mwaka.
Ukaondoka.
Nikaondoka zangu.
Wapi sasa ulielekea?
Nilivyotoka Kariakoo Lindi, nilivyotoka Kariakoo Lindi nilienda Dar es Salaam, ndio nikarudi Mbeya. Nilivyorudi Mbeya sasa nikawa nipo. Wakati nasikilizia msimu mpya, wakanifuata jamaa mmoja wa SPM Mgololo. Chama cha karatasi Mgololo. Kulikuwa na mashindano ya Muungano Cup.
Muungano Cup.
Wakanifuata. Ndio nilienda kule Mufindi.
Mufindi.
Mwaka huo wa kwanza nilienda mimi, Manuel Gabriel, jamaa yangu mmoja marehemu sasa hivi Dani Efraim Mwakalasi Akinki. Tulienda na nani? Tulienda kama watu watatu. Walichukua jamaa fulani hivi wa Mgololo.
Naenda kupiga ndondo.
Kule kulikuwa na mashindano fulani yanaitwa Muungano Cup.
Nakumbuka Muungano Cup.
Sasa wale SPM walikuwa na timu ya kiwanda. Kwa hiyo walikuwa na tabia ya kuja kutafuta wachezaji. Kaenda Walikuwa hawajawahi vuka raundi ya pili. Mimi nilienda kule, tukaenda Naima, Gabriel na nani. Mwaka huo tulitolewa kwenye mechi raundi ya pili, nafikiri mechi ya pili tulitolewa. Narudi zetu. No. Tulivyorudi zetu huku, hawa watoto ndo wakawa wanatawanyika. Mwaka wa pili awamu, yani season nyingine ya Muungano Cup, wale jamaa wa kiwanda sasa wakanipata mimi rasmi kwamba na tunaomba ututafutie wachezaji
Ya mashindano.
Yani uiandae timu wewe, tunakupa sasa lungu la kuiandaa timu wewe, kocha mchezaji.
Ndio pale sasa ukocha ukawa unasogea sogea Eh?
Nikaanza ukasogea sasa. Karia yangu ya ukocha ilianzia hapa. Nikaja huku nikamchukua Bantu wa Dimini, nikamchukua dogo mmoja anaitwa Michael Kitundu, nikamchukua dogo mmoja anaitwa Samuel Sau, marehemu sasa hivi.
Samuel Sau, Shacheza JKT Oljoro.
Oljoro. Nikamchukua dogo mmoja anaitwa Yusufu, naye dereva wa malori saizi wa Nzovwe hapo. Nilienda na golikipa mmoja alikuwa anaitwa Abdu, alikuwa Nazareti. Nikaenda nao kule, tulicheza fainali.
Kucheza fainali.
Hicho kikosi nilichokutajia tulicheza fainali ya Muungano
2003
tukachukua ubingwa.
2003.
Na bingwa huko alikuwa anaenda Zanzibar, wa Zanzibar anakuja huko. Sasa kwenye kwenda kule sijui ilitokea nini pale, wakasema itengenezwe timu ya kombaini. Ikatengenezwa timu ya kombaini ya Muungano, kocha mimi na kakaangu Danford Ngesi. Kachukua ile timu tukaenda kule
Zanzibar.
Zanzibar. Kule tulifungwa, huku tulishinda, wale jamaa wakachukua ubingwa. Ndio mwanzo mimi wa ukocha ulipoanzia. Kwa hiyo nikapewa sasa kwamba wewe ndio utakuwa kocha wa CCM Mgololo, wakanipa na ajira wakanipa na ajira. Kwa nilikaa Mgololo kama miaka 4 5 hivi.
Ukiwa kocha.
Na ukocha ulianzia kule, manake nikawa nasimamia nacheza, nasimamia, nimeshasahau habari ya maligiligi hayo. Mwaka 2005 yakatokea yale mabadiliko ya ubinafsishaji, kiwanda kikabinafsishwa kile, nikaondoka nienda Dar es Salaam kuangalia station, nirudi kwenye football au nifanye shughuli zingine. Unajua tena sasa ndio utu uzima, yani akili sasa ya kuanza kufikiria sasa natakiwa niwe na maisha yangu, yani huko kote tulikuwa ni utoto ujana, unaona yani na ule umaarufu unaona nitakuwa nao tu, unafika mahali unaona kumbe natakiwa nisimame mwenyewe kama mwenyewe. Ndio mwaka huu 2005 nafikiri, angalia nikaona basi sitaweza. Nilikaa kama mwaka mmoja hivi kusoma mazingira na nikaona hapana, ngoja nirudi zangu Mbeya.
Karudi Mbeya.
Nilirudi Mbeya, nikawa sasa nafundisha yani Iyunga, sio kama nafundisha in fact. Nikawa kama nasimamia wadogo zangu Mazoezi Nafanya mazoezi.
Mazoezi pale. Vijana wako na nini.
Nakumbuka timu yangu ya kwanza kwenda kufundisha niliondoka na mkoa wa Songwe, nilikwenda mabingwa wa mikoa kama kocha, nikiwa sina leseni wala nini.
Tena kipindi hicho si vigezo bado havikazi havizingatiwi.
Vigezo Nakumbuka nilianza na Kimondo nafikiri. Hiyo timu ya mabingwa wa mikoa nilienda na
Ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Ikawaje mwalimu mpaka unaingia Kimondo?
Kimondo Kimondo walikuja kucheza nakumbuka Iyunga. Sasa Kimondo Kulikuwa na mtu wa kiongozi mmoja ananifahamu, sio kiongozi, kwa sababu ile timu ilikuwa kama inaendeshwa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini wasaidizi wake ni wadogo zake.
Ndio.
Akanitambulisha kwa mwenyekiti wa halmashauri Yunga pale. Nilikuwa nimetoka kanda, timu wakati huo ilikuwa na Michael Kasekela. Bana, huyu naye ni mwalimu alikuwa na timu. Nilikuwa nimeondoka na Wenda.
Wenda.
Kwenda mabingwa wa mikoa.
Kabla haijauzwa kwenda EF.
Kabla hapo hapo nakwambia, kabla mwaka wa kwanza ndio nikaenda. Baadaye nikaja nikapigiwa simu Mwalimu Eric Nyingo. Naenda pale nikamkuta, naenda pale nikaambiwa nitakuwa na Habibu Kondo. Kwa hiyo tukawa na Habibu Kondo, ndio tukaanza na Kimondo. Tumeenda na Kimondo, Habibu akaondoka akaniacha mimi pale. Ndio nilikaa pale na Kimondo nafikiri zaidi ya miaka 3, miaka 3. Nilivyotoka pale, kama sijachanganya stori hapo, nilivyotoka pale kwa sababu exactly. Nilivyotoka pale ndo nikaja Wenda sasa. Wenda imeshapanda daraja la pili.
La pili.
Nilikuta mimi kwa sababu mwanzo ilikuwa kanda, nikakuta inacheza daraja la pili, nikaingia Wenda pale, naona tumecheza, tukaenda kituo kwa daraja ya pili Shinyanga.
Ndio. La pili.
Tunarudi ndio ilitokea ndio pale ilipoanzishwa kwamba yani timu ikifika daraja ya pili, kwa nini irudi chini huku mkoani? Kwa nini tusitengeneze madaraja hapa, daraja la pili, la kwanza, premier. Hizi za kanda zile zinabaki. Mtu unacheza daraja la pili ukishindwa unarudi moja kwa moja.
Ukaona hii hapa.
Ndio ilipoanzishwa katika baadhi ya timu ambazo zilianzishwa daraja ya pili ni pamoja
na Wenda.
Na kwenye kikao mimi nilishiriki. Nimeenda Shinyanga tumecheza, nilishika nafasi ya pili na ila sikuqualify. Ndio ikaanzishwa hiyo, tulivyorudi huko, kwa hiyo timu ikawa imebaki Daraja ya pili.
daraja ya pili. Ikaweje sasa ikauzwa
Tulipofika huku timu inamilikiwa, Wenda ilikuwa inamilikiwa na Mwampoma mwenye shule ya Wenda, akasema
shule. Ndio. Huwezi kuendelea.
Yaani kama gharama za kuendesha mpira ndio ziko hivi, sielewi.
Ndio ziko
Yani unajua tulikuja kusikizwa tu kwamba timu imeuzwa. Sasa walionunua wakasema sisi tunanunua jina na tunamtaka na mwalimu, basi wachezaji tutatafuta wenyewe.
Wachezaji?
Sasa nikaitwa mimi Yefu. Uwanja ule wa Ihefu watu wasichokijua, mimi ndio niliweka vipimo Ule uwanja.
Ule uwanja. Highland Estate.
Nasema mbele ya chombo cha habari watu wajue, mimi na wachezaji wangu ndio tuliweka alama nini nini, miti baada ya kufyekwa pale, mimi ndio tumetoka mazoezi tunaenda tunaweka alama nini. Sasa si nilikuwa tayari na D nafikiri, nilikuwa na D wakati huo, naenda EF nilikuwa na D. Nimeshasoma Coaching na wakati huo sio D na preliminary na preliminary na intermediate.
Coaching.
Nimeenda EF na intermediate basics na vifahamu za football, vipimo vya uwanja nikaweka vipimo ule uwanja.
Sasa una leseni gani?
Sasa hivi na B ila naenda mwezi tarehe 4 naenda kufanya mitihani ya leseni.
Leseni A. Ndio mnaenda kumaliza shughuli.
Naenda kumaliza Mwezi ujao.
Tarehe 4 mwezi ujao. Ikaweje tena kuondoka EF?
EF pale nikawa kocha pale EF, tumeanza ligi. Sasa unajua kama nilivyosema, hata walionunua wale walikuwa hawana maono ya pale EF ilipofika baadaye mimi nilivyoondoka. Football ina misingi yake. Mimi nikaona hapa naona kama nitachelewa sana. Watu wenyewe hawajui mpira, yaani ni kama walinunua ile timu kwa ajili ya burudani yao, lakini walikuwa by then hawana focus ya kusema Wanatarajia timu ije ifike mbali sana.
Hilo wenyewe kwa
Walikuwa hawana ile, walikuwa wanafocus kujenga uwanja na nini, yani sijajua mipango, lakini nilikuwa naona kama wanajivutavuta sana, unaona. Kwa hiyo nilivyokuja kupata ofa ya Mbeya Kwanza,
Haukujiuliza.
Ah, sikujiuliza kwa sababu kwanza niona jamaa kama hawana vision ya mbele, unaona, kaondoka.
Kaja Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza nikawa na timu pale Mlandizi, na Jimson Mwanuke hawa, kina Eliasa, kina wachezaji wengi wengi kwa nao, kina Chunga wale, Eh, wengi.
Chunga Saidi. Gereza.
Nilitengeneza timu nzuri sana. Yaani bahati mbaya, sijui nisemeje, niliugua, yaani hata sielewi. Nilipata maradhi fulani pale, waga sijui. Sasa wakati naugua, Shirazi akawa hataki mimi niondoke. Nilikuwa kama na vidonda vya tumbo, nilikuwa vidonda vya tumbo, nilikuwa nafika mahali yani siwezi kutembea hivi. Kwa hiyo akawa ananipeleka hospitali, ananiletea maziwa. Kwa wema wake akaona bora amlete mtu sasa tusaidiane, anisaidie. Akamleta Maka Mwalwisi. Alivyomleta Maka Mwalwisi, yani nikaona ile hali Bado.
bado.
Akasema kwa sababu mwalimu yupo, ngoja mimi nirudi nyumbani nikajitibie.
nirudi
Na nikamwachia timu, nikarudi Mbeya. Katibiwa. Kwa nilikaa mwaka hivi kama sio mwaka, sikurudi tena. Miaka kama miwili hivi nikawa tu Songwe mabingwa wa mkoa wananiita nasafiri nao, ikawa hivyo yani.
Nakumbuka mimi tumekutana mwalimu Kimondo.
Kimondo eh.
Ile 2016.
16.
Baada ya kuondoka Novatus Fulgence.
Novatus. Sasa ile ilikuwa awamu ya pili mimi narudi.
Unarudi awamu ya pili. Japo ni kipindi ambacho siji kukisahau katika kari yangu ya mpira sababu tulikuwa na timu nzuri sana sana, lakini ni timu ambayo haikufanya makubwa
sana sana, kabisa,
lakini tulifanikiwa kutoa wachezaji wengi sana ambao walienda kucheza Premier, lakini timu ndio ikawa imefia pale.
Wengi sana.
Tunakwenda break fupi, tutarudi hapa kuendelea na mwalimu, usiondoke.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo naliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipens, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakari. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu.
Ngome.
Michezo.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV moja kwa moja kama ambavyo amekupitisha ndugu yangu Deliki na mwalimu hapa, hakika mengi umeyasikia kupitia kipindi hiki cha Ngome ya Michezo hapa Baraka TV, na hivi sasa tunaendelea mwendelezo wa kile ambacho mwalimu anaendelea kutupatia hapa. Yapo mengi sana mazuri ambayo tunaendelea kuyapata. Ukitazama nimeshika TFF, alafu hapa imeandikwa Coach Education. Sasa mwalimu mmesikia kwamba anaendelea kujinoa zaidi ili aweze kuwa bora zaidi. Ni bora lakini anaendelea kuwa bora zaidi. Unajua, ukiingia darasani na ulimwengu huu tunaendelea kukua kila itwapo leo. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kupata maarifa zaidi. Karibu sana, mimi ni ndugu yako Ezra Mwirwa, tutaenda sote mpaka tamati. Mwalimu, kwa sasa unaendelea kupiga kozi pia?
Naendelea. Unajua mpira unabadilika kila siku, kwa hiyo ukipata nafasi tunajaribu, ingawa sasa hivi mi nasoma leseni A ambayo ndio naenda kumalizia sasa hivi, lakini kawaida kila baada ya muda fulani huwa tunatakiwa tuende tukafanye refresher.
Ile kurefresh.
Tunafanya refresher ile kila baada ya miezi 6 nafikiri waga au mwaka, inategemea na TFF wenyewe wana kulingana na changes. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye World Cup, lazima kuna mabadiliko ya kanuni, ufundishaji. Kwa hiyo kama mwalimu lazima hivi vitu uwe unavijua. Kwa hiyo waga technical director Oscar Mirambo anaweka refresher wiki moja, mnaenda mnakutana walimu kule, mnafanya hivyo vitu then mnarudi. Kwa hiyo ni kila siku tunaendelea mpira unavyobadilika na mambo yanabadilika pia.
Darasani lazima Sawa, mwalimu ameeleza vizuri sana kuhusiana na kwamba anaendelea kupata elimu. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuendelee kuzungumza. Mwalimu, saizi upo kwenye tasnia ya michezo kwenye upande wa ualimu na umetueleza vilabu ambavyo umepita, lakini pia pale ambapo umeishia na ndugu yangu Deliki kwamba umepita Mbeya Kwanza.
Ndio.
Baada ya kufika Mbeya Kwanza, kituo ambacho kilifuata ni wapi?
Nafikiri baada ya kutoka Mbeya Kwanza nilirudi nafikiri nilienda kozi ya leseni C, ndio nikaenda KenGold. Mimi ndio mwalimu wa kwanza champion kuwa na KenGold championship.
Hii ya
Hii KenGold ya Chunya unaijua wewe. Mimi ndio mwalimu wa kwanza kuwa nayo champion, lakini sikudumu nayo.
Na Kwa nini?
Nilivyokuwa KenGold tumeanza ligi, wakati wa mapumziko ile dirisha dogo, dirisha dogo linaendana na timu za Premier na Champion.
Za ligi kuu.
Wakati niko na KenGold tulikuwa tunacheza sana mechi na Mbeya City friendly.
Za kirafiki.
Mwalimu alikuwa mwalimu mmoja wa Mbeya City alikuwa anaitwa Mathias Lule Mganda. Alikuwa anapenda sana kucheza friendly mechi na KenGold.
Na KenGold.
Kwa nini? Timu ilikuwa inampa ushindani mzuri
Ikiwa chini yake.
ikiwa chini yake. So wakati wa dirisha dogo akapendekeza jina langu kwa viongozi wa Mbeya City kwamba bwana, mimi namtaka yule mwalimu awe assistant wangu. Sisi ambao tumetoka huku ndio tunaanza kukua kwenye ualimu, ukipata fursa kama hiyo unaona ni jambo kubwa.
Lazima uitumie vizuri.
Kwa hiyo nilipopewa hizo taarifa siku sita. Kwa hiyo nikaja Mbeya City pale, nilikuwa assistant pale kwa muda wa miaka 2.
Na pale Mbeya City ukiwa kama msaidizi, umefanya kazi na Mathias Lule tu ama kuna mwalimu mwingine nani?
Nilifanya kazi na walimu wawili wote Waganda. Aliondoka Mathias Lule, akaja mwalimu Abdalla Mubiru, naye ni Mganda. And then nikaondoka pale. Nilivyoondoka pale, baada ya kutoka Mbeya City nikarudi Mbeya Kwanza.
Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena.
Kama kocha mkuu ama Kama
Mbeya Kwanza. Sasa mara ya pili narudi Mbeya Kwanza, nilienda kama assistant, nilimkuta mdogo wangu tayari ana timu.
Mbeya Kwanza.
Na mdogo wangu mmoja anaitwa kocha Hamisi Mnyali, maarufu kwa jina la Kidi, yeye ndio alikuwa na ile timu. Na obviously sio uongozi ulinitaka mimi, yeye kwa sababu ya mahusiano yetu mazuri akamwambia, brother, njoo basi saidiane huku, unaona eh?
Ndiye Mm.
Nikasema haina shida. Akampa taarifa Shirazi, na Shirazi mwenye timu, kwa sababu mimi ananifahamu vizuri, hakuwa na shida. Kwa hiyo nikasafiri hapa, timu wakati huo iko Mtwara. Kwa hiyo nilienda Mtwara nikakaa mpaka ligi inaisha. Tulicheza playoff nafikiri. Tulicheza playoff ule mwaka.
Sahihi.
Tukashindwa kupanda. Msimu wa pili nafikiri, msimu wa pili nilivyorudi huku, jamaa akawa na haki yake ya kuiuza timu Shirazi. Unaona, mimi nilikuwa nasaidia, ndo nikapewa Ken Gold under 20 ikiwa Premier, nikarudi tena Ken Gold.
Karudi tena. Wakati huo ikawa ligi kuu.
Awamu hii nilipewa under 20 sababu nilikuta timu iko Premier, umeelewa? Timu iko Premier ina walimu na nini na timu ikiwa Premier lazima iwe na under 20. Sasa wenyewe kwenye nani yao, nani tumpe timu yetu bana Samueli, mbona kama yupo idle katibu, pamoja kuwa na mahusiano mazuri unajua na viongozi na nini. Mdogo wangu katibu mkuu wa Ken Gold Benson akaniomba, bwana, naomba usaidie kwa vijana. Bahati nzuri nikaenda nao wale tukafuzu nane bora, tukaenda kule tukacheza nusu fainali. Kilichonifurahisha zaidi na kilichonipa credit, kila mtu aliona kilichotokea, lakini timu ilicheza ikachukua timu yenye nidhamu bora.
Kwa maana hiyo uliwafunda vijana
Ili timu ifanye vizuri lazima tu wachezaji wawe na nidhamu
Kabisa. Na msingi huo unaanza kwa mwalimu.
Manake Na msingi huo unategemea yule anayewasimamia. Inaeleweka vizuri? Ehe. Performance inategemea nidhamu, inaweza ikawa ya uwanjani au nje ya uwanja. Sasa ili iwe timu lazima iwe na kitu kimoja, nidhamu, iwe ya ndani ya uwanja wakati mko kwenye mashindano, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, kipindi ambacho mnajiandaa au mko kwenye mashindano. Kwa hiyo ilinisaidia sana hata kufanya vijana wawe pamoja na wafanye kazi, ikawa gumzo kwenye mashindano ya under 20 ya Nane Bora. Tulivyorudi Mbeya City wanapanda unajua mimi naamini muda wetu bado haujafika. Ukifika kama hivi sasa hivi nasema naenda kumaliza A, kwa sababu ili uwe kocha mkuu kwenye timu ya Premier lazima uwe na leseni Inawezekana walikuwa watuoni kwa sababu hatujafika kwenye level hiyo.
Lazima uwe na leseni A. Kigezo.
Naamini nikienda kumaliza hii A yangu inawezekana labda siku moja kama head coach pale Mbeya City au Gold au Tanzania Prison.
Siku moja tunamuona Mwalimu Mwamlima anasimama pale kama kocha mkuu.
Mi napenda sana kufanya kazi kwenye timu zetu za nyumbani. Na kwa nini? Ni sawa na ambavyo mimi huwa nashauri timu zetu ziwape kipaumbele wazawa, sio kuanzia wachezaji mpaka technical. Technical, mfano nikupe mfano, mimi nikiwa kocha wa Mbeya City, wewe una uhuru wa kuja kuniambia live hivi kwa maana kicha unakosea pale, hivi timu nataka yule acheze. Mimi maoni yenu ndio yananipa faida kama coach, umeelewa?
Utayapokea. Sahihi.
Lakini anaweza akaja mgeni, sisemi tunafanya makosa
Kuwaleta wageni.
kuleta wageni, sina maana hiyo, umenielewa?
Sahihi.
Lakini pale ambapo unaona sasa hivi Mbeya City inavyofanya, ilipo kwenye position ile, kila mtu anaongea la kwake.
La kwake.
Nimeomba inabidi tutumie wachezaji wazawa mara. Na wakati nafanya vizuri haya mambo mlikuwa myaona Yametulia kwa sababu timu inafanya Vizuri, lakini ifike mahali tuwe na mwendelezo basi, umenielewa?
Tulia. vizuri.
Tuwe na mwendelezo. Kwa nini? Hata ukimtumia mchezaji mzawa kuna advantage, mgeni anaweza akaja, ana impact gani kwenye kiwanja? Tunachukua wachezaji wameshacheza timu kubwa, anakuja kuleta kipi hapa, kipi kwenye timu?
Manake yupo katika umri ule wa kustaafu.
That's all. Tuna wachezaji hapa tunatakiwa grow. Wewe nakupa mfano, wewe saizi una mtoto akisajiliwa Mbeya City, ukisikia Mbeya City inacheza, hata kama ulikuwa uendi uwanjani utatamani uende.
Na si mimi peke yangu.
Sasa sio wewe, wako rafiki zake, wako majirani, wako na nani, wako na nani, na yeye akiingia uwanjani anajua kuna watu nyuma, yani kuna watu jukwani kule wananiangalia, wamekuja kwa ajili yangu.
nyuma yangu,
Kwa hiyo atafanya kazi, atafanya kazi uwanjani.
Na mfano huu ambao unauzungumza ni kipindi kile wakati Mbeya City inapanda kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaona yani mahali popote.
Kwa nini Mbeya City ilitrend sana? Watu walikuwa wanajaa viwanjani kwa sababu gani?
Sana. Na jezi pia zilienda sana.
Ziliuzwa sana. Kwa nini nafikiri? Ni kwa sababu hiyo wachezaji wengi. Kwa hiyo huyu Deus Kaseke anatoka Nzovwe na kijiji, Huyu tukamwone mwenetu jamani, leo anacheza hivi na hivi, huyu sijui Duchu anatoka wapi, kwa sijui huyu Noriega anatoka wapi, wanajaa uwanjani.
Deus Kaseke Eh,
Fuatiliwe, isiwe siasa, kwa sababu mashindano yanapenda yanafanyika Chamazi, basi yanaenda yanafanyika yanaisha, basi what next?
Fainali imechezwa tayari.
What next?
Kutane msimu ujao.
Msimu ujao Noriega atakuja na timu nyingine ya under 20 itachezwa. Tunatafuta nini kwenye hao vijana? Yaani mwendelezo wake baada ya haya mashindano tumegundua nini kwenye under 20?
Okay.
Tunatafuta wachezaji wa kutusaidia kwenye timu ya taifa, timu kubwa hizo, sababu hata hao wenye under 20 wenyewe Mbeya City wanajua wana under 20. Ukienda kwenye mashindano ya kiisha kuna under 20 tena.
Tayari ishaisha.
Tunazungumzia saa hizi Dodoma Jiji ina under 20. Dodoma Jiji akishuka kuna under 20 tena.
Mfano Ken Gold labda.
Ken Gold mwaka jana exact, nimetoa mfano mzuri, nilikuwa na Ken Gold ilikuwa Premier. Imeshuka daraja, inacheza daraja ya kwanza, kuna under 20 tena?
Hamna. Wale wachezaji
Ukiniuliza mimi wako wapi sasa hivi sijui, wako wapi na wanafanya nini sijui. Ukiondoa wale wachache tu ambao mimi mwenyewe nimejaribu kuwatafutia vilabu vya kucheza na mimi mwenyewe binafsi kuwatafutia angalau wewe wacheze hivi na hivi.
Sawa. Naamini kwamba kuna kitu ambacho nakipata hapo, nawe pia unaendelea kupata picha walau namna ambavyo soka linaenda. Sasa mimi nataka nimtoe mwalimu hapo, nimlete kwenye upande wa pili. Mwalimu, wakati mnacheza ligi ya wanawake haikuwepo, lakini kwa sasa tuna ligi ya wanawake na wao wanatuwakilisha kimataifa kwenye michuano tofauti tofauti.
Ndio.
Ujio wa soka la wanawake kwako wewe ulilipokeaje kwanza? Sababu limekuja wakati wewe tayari umetoka kucheza, ni mwalimu nafundisha, ulilipokeaje?
Unajua kulipokea sio issue.
Na pia unalionaje?
Tunalipokeaje?
Kama lile
Tunalipokeaje? Tunawasaidiaje? Mimi naamini kila kitu kina misingi. Kama kweli kabla, unajua sina hakika kwa sababu nasikia timu ya wanawake sijui na nini. Sasa hivi angalau nasikia timu ya Yanga sijui wameanza kuchukua na wachezaji nje nini na nini tayari huku chini.
tayari Bado.
Sasa focus yetu iko wapi? Malengo yetu yako wapi? Tunataka wanawake wacheze mpira, Na timu za wanawake kama wenzetu. Leo Yanga Simba wameanza kuchukua wachezaji kutoka Mbeya City ina timu ya wanawake,
Hakuna.
Prison ina timu ya wanawake, japo haipo ligi kuu, Ila ipo.
Ipo japo haipo ligi ila ipo.
Nani anaiangalia? Kuna mashindano ya timu za wanawake Mbeya?
Hapana.
Kwa hiyo wale watafanya mazoezi mwaka mzima, wanaenda kwenye mashindano gani? Kwa hiyo mimi kupokea sio issue. Tunapokea, tuna utaratibu gani? Tuna utaratibu gani wa hayo mashindano Vipaji.
kuendeleza vile vipaji?
Na mimi naamini kuna huku ukienda Mbozi huko huwezi kukosa mabinti wanaocheza mpira vizuri.
Wanaonekana pia kwenye UMISETA,
UMISETA umo wapi? No. Tungeanzia basi hata huko kwenye hizo UMISETA. Michezo ya UMISETA basi kuwe na timu za wanawake. Football na za wanawake na wanaume. Alafu kuwe na maskauti. Yule anaweza, yule anaweza, tuwasaidie. Inatengenezwa timu ya wilaya, timu ya wilaya, timu ya mkoa. Timu ya mkoa tunashindanisha sasa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Utapata watu hata wawili watatu wanaenda timu ya taifa. Ukipata mkoa wa Songwe mmoja, Mbeya wawili, Iringa wawili, timu ya taifa hujatengeneza.
Tayari inakuwa timu nzuri kabisa.
Kwa nini useme tu Dar es Salaam hapo wachezaji wote ndio timu ya taifa huku? Kwa hiyo mimi nimepokea kwa maana ya naona kawaida, yaani sijapokea kwa mshtuko au kwamba, yaani sijaona hasa kuna malengo ya kufanya soka la wanawake baadaye lije kuwa ajira kwa wazao. Naona bado tunaelekea kule kule
kama ilivyo huku.
Kama ilivyo huku. Umeelewa? Sasa sijajua namna bora ya kuliondoa hili sasa, kwa sababu maana yake Yanga na Simba sasa hivi wanasajili Nje.
nje.
Nasikia Mkenya sijui leo asubuhi nimesikia kuna mchezaji amesajiliwa Yanga pale, sijui ametoka wapi.
Kuna
Ametoka Hivi hamna maskauti wakaja Mbozi huku kuangalia vipaji?
wapo tofauti.
Hamna maskauti wakaenda Chunya huko kuangalia vipaji? Sasa haya, utatoa skauti kule, anaenda Chunya, anaenda kuangalia vipaji. Kuna ligi ya wanawake?
Hakuna ligi zaidi kwenye UMITASHUMTA na UMISETA, tutabaki pale pale kwamba ndio sehemu ambayo
Ndio sehemu ambayo tunatakiwa tuweke mbegu. Tuanzie hapa. Nataka timu za wanawake tuanzie huku.
Sawa mwalimu, naamini kwamba katika kufundisha haujafundisha bado soka la wanawake lakini ikitokea kwenda kufundisha soka la wanawake utaipokeaje hii, au wewe unatamani kufundisha wanaume tu?
bado, Soka mpira wa mchezo wa miguu ni ule ule, sheria na kanuni na nini, lakini unaposema wanawake na wanaume ni vitu viwili
tofauti.
Na treatment, namna unavyo mazoezi. Sasa hiyo ni kazi ya kocha. Hiyo ni kazi Ni kama vile ambavyo mimi ninavyokuwa na under 20 ninavyowatreat na ninavyofundisha sio sawa nikiwa na senior.
ya mwalimu.
Nikiwa na senior sio sawa ninavyofundisha na under 20, au sio sawa na vile nitakavyokuwa na under 17, au sio sawa na vile nitakavyokuwa mtaani na vijana wangu wa mtaani.
Unabadilika kulingana
Unabadilika kulingana na mazingira na situation na wakina nani unawafundisha. Kwa hiyo ukinipa timu ya wanawake nitafundisha.
Sawa. Mwalimu akipewa timu ya wanawake atafundisha. Tukiwa tupo ukingoni, mimi nataka mwalimu atutajie kikosi chake bora na yeye akiwemo ndani. Nataka na wewe ukiwemo ndani, alafu baada ya hapo utakuja kututajia kikosi kingine. Nataka ututajie kikosi chako bora kwa wewe unachokiona na wewe uwemo ndani.
Wakati nacheza au wakati
Vyovyote utachagua waliopo sasa hivi, lakini pia hata wale ambao ulicheza nao tunataka na wewe uwemo ndani. Hilo ni sharti, uwepo ndani.
Umenipa mtihani sasa, sijajua. Ukisema na mimi nipo, maana yake wakati ule nacheza,
Ndio.
maana yake usiwezi kuweka kikosi bora sasa hivi na mimi niwemo, alafu nacheza na watu gani sasa?
Hapa lazima lazima uwe. Unaweza ukawa enzi hizo huenda kuna labda namba 7 fulani hivi enzi hizo machachari machachari kama ambaye yupo sasa, unaweza ukamchomekea. Ndio maana nikasema ni uhuru wako tu.
Ah, oh.
Alafu kuna kikosi kingine utakuja kututajia cha mwisho.
Ah, oh, hiyo kazi sana. Inabidi nichukue muda sana, kwa sababu kwanza wachezaji wengi sana nimepoteana wakati nacheza. Itabidi nianze kufikiria namba 2 bora wa kwangu.
Bado nao wakumbuka na unaona kabisa hawa kikosi.
Sasa mimi nitataja sasa, manake inabidi ni combine cha mkoa, sio au ambacho mimi na ambayo
Wewe unachokiona wewe.
Golini Chatala Muya, namba 2 beki ya kulia Bariki Kitundu, kushoto Munyu Kasim, namba 4 Nebo Bukumbi, namba 5 Mungu amrehemu, sasa hivi ni marehemu Hamisi Mkugo, namba 6 mimi sasa.
Kaka
Namba 7 Medad Barongo, namba 8 Steven Mapunda Garincha, namba 9 Robert Damian Mshashi, namba 10 Ephraim Mwakalasia, namba 11 Francis Mhagama.
Sawa, kocha wako wa kikosi hiki?
Kocha wangu wa kikosi hicho
Weka na msaidizi wake itapendeza.
Na msaidizi
Itapendeza sana.
Paul Sigizaa na Hassan Mlilo.
Okay. Sawa, tayari ametaja kikosi ambacho kwake ni bora kabisa. Sasa tunambadilisha, yeye ni kocha, kazalisha vipaji vingi sana. Tajie kikosi chako bora kwa wachezaji ambao umewazalisha wewe, halafu wewe ndiye kocha.
Sasa position changu maana hapo sasa itabidi niwe naangalia na position niliowazalisha mazao yangu mimi.
Ndio wale uliowazalisha mazao yako wewe. Nawafahamu vyema kabisa hao.
Shida iko kwa namba 2, namtafuta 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 namtafuta.
Mwalimu anaendelea kutafakari kikosi wale aliowazalisha bwana.
Halo,
Ehe,
kikosi bora ni
mazao yako hayo.
Golini kwanza Abdu, namba 2 nitampa Michael Kitundu, namba 3 huku kuna mtu mmoja anaitwa Philemon Mwendakile, namba 4 nne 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 Namba nne anaitwa Vincent Adam, defender wa kwanza. Namba tano David Naftali. Namba sita Steven Mazanda. Namba saba Sano Esau marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu. Namba nane nitampa Bantu Adimini. Namba tisa Emmanuel Gabriel Batistuta. Namba 10 nitampa Meshack Mwamwita. Namba 11, namba 11 jina limetoka mtoto huyu. Nani? Jina jina tu
Ligi kuu katoka.
Yupo anacheza under 20 pale Simba.
Under 20.
Eh.
Okay.
Tunasema niliowazalisha mimi. Nafikiri hiyo ndio.
Na kocha ni wewe. Huko wasaidizi sitaki kusema ni akina nani, wewe ndio unafahamu kwamba yupi ambaye tutakaa na mimi tutasaidiana.
Sawa sawa.
Mimi ni kushukuru sana mwalimu, lakini pia kama kuna lolote natamani kumaliza nalo kwa wanamichezo ambao wanakutazama hivi sasa.
Nashukuru. Nafikiri labda nitoe wito tu kwa sisi hasa wana Mbeya. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, lakini tusifikiriane, tunatakiwa tuwe wamoja wamoja. Unajua, ukianza kumfikiria fulani uko hivi, nikifanya hivi hata tunatakiwa timu zetu wote tuzisapoti, sio mawazo yetu, lakini wenye mamlaka wajaribu basi kushirikisha watu wa mpira. Unajua mpira wetu sasa hivi umeingiliwa na watu sio mtu wa mpira. Yaani kwanza sasa hivi unaenda unakuta kiongozi ukimuuliza, unajua kiongozi anaweza alicheza mpira au asicheze mpira, lakini weledi ndio tunaotaka kuwaunga. Unajua, hebu tufike mahali, kwa mfano sasa hivi tuko kwenye heka heka ya timu zetu mbili za Mbeya ziko mmoja yuko chini mwingine anafuatia, lakini sioni reaction ya viongozi kama mkoa.
Kupambana kutoka
Sijui naeleweka vizuri, yani sioni yani kama watu wameshtuka kwamba "Ah, jamani, hizi timu zetu zinaenda wapi?" Utaona baadaye hatuna timu ya Premier, ndio watu wanaanza oh, oh. Muda ni sasa. Nilitegemea sasa hivi ingekuwa imeundwa kamati ya watu wa mpira kuona namna gani tunazisaidia hizi timu zetu kutoka kule ziliko kwenda sehemu salama. Kwa hiyo mi nashauri yaani tuungane kama mkoa, tuone kuna kila sababu ya kufikiria sasa hivi timu zetu ziko kwenye sehemu mbaya. Mwakani unaweza kukuta tukakosa Premier, hatuombei.
Ni sahihi.
Naamini viongozi wa hizo timu wanapambana wao kama wao, lakini mimi ninachosikitishwa sioni kama mkoa kuna jitihada yoyote ya kuzinusuru. Inawezekana labda mimi niko mbali, labda kuna vikao vinafanyika, lakini tuone na sisi, mimi niko kama kocha ni nitashindwa kujua kwamba hapa kuna jitihada fulani zinafanyika.
Sahihi.
Naona tu jitihada za vilabu na Tuone namna gani tunajumuika pamoja kuzisaidia hizi timu zetu kwa mawazo, kwa nini nani. Naweza tukawa tunakosa pesa, lakini mawazo yetu, muunganiko wetu, umoja wetu ukasaidia kwa jiji. Sasa hivi tunaliita jiji la Mbeya
kabisa,
na jiji la Mbeya kukosa timu ya Premier, nafikiri wewe mwenyewe unajua adha yake.
Sijui maisha ya
Sioni wa viongozi wa serikali wanaliona hilo, sioni viongozi wa football wa chama cha mpira wanaliona hilo. Ndio maana yangu, inawezekana wanaliona kwa jicho ambalo mimi silioni, lakini mimi nilikuwa natamani zingekuwa imeundwa kamati ambayo itajumuisha watu afu wafanye kazi serious, tuone watu wanahangaika kutetea hizo timu zetu.
Sawa, asante sana. Huyo ni mwalimu, naamini kwamba umesikia yale mengi ambayo ameyazungumza siku hii ya leo, na kubwa zaidi, endelea kuitazama Baraka TV. Punde tutarejea na mwenzangu Deliki hitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Endelea kusalia papo hapo, kipindi hewani, Ngome ya Michezo.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo unaliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipens, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakali. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu.
Ngome. Ngome ya michezo.
Sawa, baada ya kuzungumza na mwalimu hapa, amezungumza mengi sana na ameeleza vitu vingi mno vinavyohusiana na mchezo wa soka. Bwana Delik, mwalimu ameeleza mengi sana, Analia pia na mwenendo ambao unaendelea kwenye soka letu la mkoa wa Mbeya.
Naam, mzee wa Taiga. Unajua soka la Mbeya kidogo linasuasua, ndio maana kama unakumbuka hata ile interview ya Steve naye alizungumzia kuhusiana na issue nzima ya alizungumzia kuhusiana na issue nzima ya
Kumbe umeotea au sio? Utakumbuka hata Steve alielezea interview iliyopita, ndio ataanza hapo ili kurahisishie.
Kama unakumbuka hata ile interview ya mwanzo ambayo tulifanya na Steve alizungumza kuhusiana na soka la Mbeya. Soka la Mbeya kiuhalisia, hususan wilaya ya Mbeya mjini ni kama soka limelala tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma unajua tulikuwa na vilabu ambavyo vina majina Yaani mtu unaenda kuangalia ligi daraja ya tatu, ilikuwa ligi daraja ya tatu kweli. Leo unakuta Airport Rangers, unakuta Ilemi, unakuta CBFC, unakuta Black Scorpion, unakuta Mazombi ilikuwa inatokea Itanga, unakuta Mjivuni, Mabatini, Iunga Star, African Boys, Kijiweni, Uchukuzi. Yaani yalikuwa ni matimu fulani makubwa. Alafu upande wa Rungwe kule unakuta Katumba Stars. Wanakupigia fulu kuanzia juu mpaka kiatu. Watu wampendeza kweli kweli na vibeji vyao. Yaani unaona kabisa yani ligi ilikuwa ligi daraja ya tatu mkoa wa Mbeya ilikuwa iko very smart, lakini sasa hizi da I say ni mtihani.
Lakini nadhani tumechelewa kurejesha hiyo hali ambayo ilikuwepo zamani iweze kurejea kwa sasa. Sawa, Mwenzangu Deriki Luase hapa, ila la Baba Nongi achana nalo.
Sijui.
Mimi naitwa Ezra Mwiro.
Baba Nongi ndio jina lenyewe.
Ngome. Ngome ya michezo.